Joshua Mutale, Elie Mpanzu. Jaribu Elie Mpanzu ambaye umeguswa ule mpira nje, kona na kutenga Joshua Mutale Budo, mpira ambao uliguswa na Daniel Amo. Haya, Joshua Mutale zungusha ule mpira juu kwenye nafasi, Chamou Karaboue anafungua akaunti yake ya mabao. Juhudi zote zimeshindikana kwa kwenda kugusa ule mpira. Joshua Mutale Budo in swing corner ile. Chamou Karaboue macho yote yakiwa wazi, anatazama mpira ulipotoka, anainama kidogo mno, kimo cha ndama kwenda kufuata ule mpira na kwenda kuandika bao kwa Simba. Chukua tena Kante, anapambana Joshua Mutale, anafika kwenye mpira, anamwekea Anthony Mligo, anachezewa foul. Anton alikwenda kuweka mwili njiani na Hibat Lukindo akaenda kusukuma. Ni mpira wa kutenga wenye faida kwa Simba, akipanga wachezaji wake Jonathan Nahimana. Joshua Mutale aliyetoa assist kwa bao la Chamou, lakini Neo Maema yuko kwa karibu zaidi. Unazungusha ule mpira na Maema kwenye nafasi, Rushine De Reuck anaandika bao la pili kwa upande wa Simba. Aliuvizia ule mpira ambao unamfanya Selemani Matola apige makofi. Sipige makofi utachoka, mikono itauma. Mamelodi wa zamani ndio Simba wa sasa. Neo Maema alizungusha ule mpira nyuzi 180, mpira ambao unamkuta Rushine De Reuck kwenye nafasi, anakwenda kugusa kwa umaliziaji wa kistriker kabisa, ule mguu wa nje anaubindua tu, mpira unakaa vyema na kwenda kupokelewa na nyavu kiurahisi. Simba 2 Namungo 0. Akionekana mshindi wa Safari Field Challenge 2025 msimu wa 10, mwongoza watalii bora yule Daudi Morel. Haya, Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu anafunga bao la tatu kwa Simba. Pasi nzuri ambayo yeye mwenyewe alipambana kuchukua ule mpira. Makosa kiulize Daniel Emo, alimweka chini Hussein Kazi, akampa godoro, akamwambia hii ndio kazi ya mwalimu, kwenda kuwaongoza wengine pia. Selemani we anatema mate kushoto, anafikia kulia. Hussein Kazi akadondoka chini na kwenda kuandika bao la tatu.